Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika makala zetu hizi za Kiafrika. Leo tutakachokifanya ni kwenda kutengeneza bustani nyingine kubwa, na tutatumia mbolea hizi hapa. Mbolea nishaenda kuleta kwa ajili ya kutengeneza bustani nyingine hapo ya kuotesha figiri ambazo ziko kule. Unaona mzigo wa mbolea huo. Tutatengeneza bustani nyingine hapa ambayo itakuwa ya nne sasa. Maanake kuna hii ya kwanza hapa kwenye Chinese hizi hapa Chinese, kuna hiyo ya pili ambayo tuliotesha jana na yenyewe ni Chinese, kuna ile kule ambayo ni figiri ambayo ina kama siku 5 sasa hivi. Kwa hiyo tutapiga nyingine tena hapa. Baadaye hapa kote kutakuwa pamejaa mboga, ni sisi tu kuchuma. Kwa hiyo tutakwenda kuonyesha namna ya kutengeneza bustani yetu. Tutaanza kwa utaratibu wetu wa kawaida. Tutaanza kupiga jembe, lazima ukwatue chini kwanza, lazima ukwatue chini vizuri. Ni lazima kukwatua chini kwa staili hiyo. Kwa staili hiyo. Kuna sehemu kuna mawe, inabidi kuangalia vizuri.
Natengeneza bustani nyingine.
Bustani nyingine hapa.
Inaitwa Chinese.
Aha.
Figiri.
Hapa tutaweka figiri.
Figiri.
Sema figiri.
Figiri.
Tutaweka nini hapo?
Figiri.
Figiri.
Inaitwa figiri.
Haya, sasa baada ya hapo, mtazamaji, tutakachokifanya kwenye mbolea hii, nimechukua kiasi fulani, lakini pia nimechukua majani haya. Haya juu juu haya ni majani tutakuja kuwekea ya kufanyia mulching. Alafu tuna mbolea hii, kwa naitanguliza kwanza huku kiasi fulani, kwa sababu nitafukia au kwa maneno mengine hapa unaona nimelima kuleta udongo huku. Kwa hiyo saizi nitakwenda kurudisha hivi na kuendelea kukatua mpaka mwisho kule. Kwa hiyo unavyorudisha sasa, hii mbolea inakuwa inachanganyika na nini? Na udongo. Alafu panakuwa safi na udongo. Kwa hiyo narudisha hivi mdogo mdogo na kutengeneza kale katuta ketu kale. Naona pale ewa. Haya, sasa bado sasa tunaendelea bado kabisa hapo.
Mbolea ya
Mbolea ya ng'ombe, ng'ombe,
ng'ombe. Ng'ombe.
ng'ombe.
Sema ng'ombe.
Ng'ombe.
Sio mongo. Ng'ombe.
Ng'ombe.
Sio mombe bwana, ng'ombe.
Ng'ombe.
Ngo. Sema ngo.
Ngo.
Ngo. Mbe.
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 Ng'ombe.
Ng'ombe.
Sio mo, ng'ombe.
Ng'ombe.
Ngo. Ng'ombe.
Ng'ombe.
Kwa hiyo ndio ni mbolea ya ng'ombe, sawa eh? Watu tunaendelea kuichanganya hapa.
Mbolea.
Hapa chini ni pagumu.
Magumu.
Pagumu sana hapa.
Magumu sana.
Lakini hamna shida, tutafika tu. Humu ni kuhakikisha panakuwa palaini na mbolea inakuwa imechanganyika vizuri. Haya, tunaongeza mbolea sasa.
Mbolea tena.
Tunaongeza nini? Mbolea
Mbolea ya mbuzi.
hii ya ng'ombe bwana wewe.
Ya ng'ombe.
Sio mombe, sema ngo. Ng'ombe. Sio mombe, ng'ombe. Majani haya ya mulching. Sema mulching. Mulching. Na mbolea nzuri sana leo nimepata.
Nzuri. Na ile pale.
Mbolea ya ng'ombe. Haya, sasa wewe nenda kakunja ile mifuko ile. Kakunja ile mifuko, sawa? Kunja yote, weka pale juu kwenye tenki pale. Haina shida. Kunja weka pale kwenye nini? Weka hapo kwenye tenki, sawa? Juu ya hilo tenki hilo. Kunja vizuri. Dada ashakufundisha kukunja nguo? Ushafundishwa kukunja nguo?
Ndio.
Sasa kunja huo mfuko vizuri. Weka pale. Kwa hiyo mtazamaji wa Mapi African Channel, taratibu ndio huu. Tunahakikisha mbolea hii ya ng'ombe imechanganyika vizuri na udongo wetu hapa, ili tuweze kupata mboga fulani,
Tupate mboga fulani
mboga fulani zenye afya.
ya afya.
Hapa chini ni pagumu. Pagumu kinoma. Kunja vizuri. Mtoto umri wako inabidi awe anajua kukunja nguo, kukunja mfuko.
Huko
Ni pagumu.
magumu. Natengeneza mbolea.
Sitengenezi, nachanganya.
Nachanganya mbolea. Maana huku kwenye masikio una maji. Una maji hapo kwenye masikio.
Sio maji, jasho hilo.
Yes.
Aisee, ni pagumu.
Magumu.
Hapa chini eh? Pagumu sio mchezo.
Alafa yako iko
Yako kule. Haya, sasa baada ya hapa, mtazamaji, baada ya hapa Tunachanganya sasa vizuri huu udongo, alafu tunaweka level. Sema level. Sema levels. Levels baby. Kwa hiyo tunachanganya vizuri mbolea yetu. Naona hapa pameshanyanyuka vizuri. Kwa hiyo tunajaribu sasa,
Utaratibu.
tunatawanya mbolea
Changanya. Ni
Jiwe hilo. Jiwe.
Ye.
Kile kijembe kidogo kiko wapi? Kilete.
Ye.
Kijembe kidogo.
Wa.
Leta. Haya, kaa kule. Kwa hiyo tunasawazisha hapa sasa. Ukiwa na reki pia unaweza ukaitumia
Utumie.
mbolea hii.
Yai.
Ya ng'ombe ni nzuri sana. Kwa hiyo hapa utapata mboga za kutosha tu. Leo maji yako ya kumwagilia kutosha kweli nani?
Sidhani kama kwenye tenki yanatosha.
Basi hapa tuta nani? Mpaka maji yakitoka kesho tutaotesha kesho, sawa eh? Kwa sababu ya changamoto ya maji itabidi maji ya leo yamwagilie tu hizo zingine huko kidogo. Alafu kesho ndo tutaotesha hapa. Kesho jioni. Kesho saa ngapi? Kesho jioni. Sio jioni ya leo. Jioni ya kesho. Naona hapa palivyonyanyuka nani ya neti eh? Kwa sasa hapa hivi ukiotesha huko chini ni palaini. Ile mizizi inaenda vizuri chini. Lakini ukiwa umegusagusa tu hapo, patakuwa bado pagumu. Alafu mambo yanaweza asiende vizuri sana. Pagumu kimtindo, sio sana kimtindo. Udongo ni mgumu. Sasa mtazamaji wa Mapi African Channel, Hakikisha tuna subscribe katika channel hii. Makala zetu ni za kipekee sana kwa kweli, kama ambavyo unaweza kuziona ukibonyeza hiyo channel alafu ukabonyeza videos hapo utaona
Baba
Nini kubwa ndo inatakiwa sasa hivi, ndo inatakiwa.
Natakiwa
Hapa mboga zinaota vizuri.
vizuri.
Wewe mwenyewe utaona.
Mimi nitaona.
Utaona. Utaona alafu utasema, ah, baba kumbe ulisema kweli. Haya. Unaona chuma hicho?
Ndio.
Mtazamaji wa Mapi African Channel. Sasa bustani yetu iko tayari. Hapa kilichobaki ni kuhamisha miche. Tutahamisha miche hii hapa. Kuna hizi figiri tutahamishia hapo. Hizo nini zilizobaki kidogo tutaziotesha hapa hapa. Hizo Chinese kidogo zimebaki tutaotesha hapa. Kwa sasa tutakuwa na bustani nne. Ya kwanza figiri, ya pili Chinese, ya tatu Chinese, ya nne kule ni figiri. Alafu baada ya muda hapo utaona pamekuwa safi pa kijani. Kwa hiyo mboga tutakuwa tunachuma hapa hapa, sio tutakuwa mpaka sasa tunachuma hizi, tushaanza kuchuma tayari. Hapo utamwagia maji kidogo sasa leo kabla huja nani, kwa sababu kuna vumbi imetimulia hapo sana, sawa? Jioni mwagia hapo maji maji vizuri kidogo, na hizo zingine utamwagia, ila kwa sababu maji hajatoka leo hapa hatuwezi kuotesha kwa sababu patahitaji maji mengi kidogo, kama ndoo 3 4.
Yapo kidogo.
Kwa hiyo hii tutaotesha kesho. Sema kesho.
Kesho.
Sema tutaotesha kesho figiri.
Tutaotesha kesho figiri.
Bye bye kwa sasa, hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare kwa ndugu jamaa na marafiki. Asante sana.